Nguvu katika kuomba. Bwana atakutetea katikati ya maadui zako. Watakapotega mitego, yeye ataitegua mbele ya macho yako. Watashangaa umepita, watashangaa umevuka, hawataelewa umevukaje. Kwa nini? Kwa sababu moto wa madhabahu unawaka, moto wa madhabahu umechochewa, moto wa madhabahu unawaka masaa 24. Watapotoka maskari watakuta moto wa madhabahu unaendelea kuwaka namna hii, wakigeuka unawaka namna hii, wakienda kwa watoto wako unawaka namna hii, ukienda kwenye ndoa yako unawaka namna hii. Moto wa madhabahu usizimike, kwa sababu Mungu anakaa mahali ambapo moto unawaka masaa 24. Anapotaka kusema na wewe akute moto unawaka. Lakini kwa nini umeuzima moto? Kwa nini umeuzima moto? Umeuzima moto kwa maneno ya midomo yako, umezima moto kwa kukosa ibada, umezima moto kwa kukosa utii, kwa vitu vidogo vidogo umefarakana na Mungu pasina kujua. Lakini Bwana amenituma leo niche nikwambie ya kwamba unapaswa kuchochea moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu katika kuomba, katika kutunza maisha matakatifu, katika kutoa sadaka, katika kuwa mwaminifu katika mafungu ya kumi. Jina la Bwana libarikiwe.